Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Ndugu wachimbaji mliopo, mimi naitwa John Bina, Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji Madini Tanzania. Mheshimiwa, kwanza kabisa nianze kwa kupongeza mkoa wa Geita kwa kuweka haya maonyesho. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nikuambie maonyesho haya usiyatizame katika levo ya mkoa tu, yatizame katika levo ya kitaifa. Sisi tunachukulia kwamba haya ndiyo maonyesho ya wachimbaji wadogo. Tumpigie makofi. Lakini nichukue nafasi hii kwa niaba ya wachimbaji wote nchi nzima kukupongeza wewe mwenyewe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa jinsi ulivyoisuka hii sekta ya madini. Kwa kweli uliisuka vizuri, na bahati nzuri ulivyopanda cheo ukamwachia ndugu yetu Anthony Mavunde. Ni kijana hodari sana, nakuambia hilo kabisa. Na ili uone uhodari wake, jana kulikuwa na mgomo kidogo wa dila kununua dhahabu, na mgomo ule ungeendelea, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, athari zake zilikuwa zinaenda kwa mchimbaji direct. Na ndio maana mimi jana nilikuwa Dodoma, tukakaa na madila wote na wachimbaji wakubwa na wadogo na wafanyabiashara kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri akaongea asubuhi. Mheshimiwa Naibu Waziri, ninachokuambia jana tumeazimia kwa pamoja kwamba lazima tuwe wazalendo, tuendelee kuuzia BOT dhahabu kwa 20%. Na hilo ni azimio, na nitumie jukwaa hili kuambia wachimbaji wote kwamba dila wote sasa wamerudi sokoni. Tumpongeze sana waziri wetu wa madini, anafanya kazi nzuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu upo na nilisema leo nimekutana na nyie wawili, mmefanikiwa vitu vingi kwa kweli. Tuna tatizo lilokuwepo, na wakati ukiwa waziri ulikuwa unajibu hapa kwamba ukiulizwa matatizo ya wachimbaji wadogo utaulizwa tatizo la kwanza ni mikopo, tatizo la pili ni mkopo, tatizo la tatu ni mkopo. Kwenye hili tumpongeze waziri wetu wa madini. Alipofika tu ofisini kwa mara ya kwanza aliita mabenki yote, benki ya kukopesha, lakini mheshimiwa, leo iongezeke, mabenki mengine yaige CRDB, hii lazima niseme, yaige Azania, NMB. Hawa wameng'ara sana kukopesha wachimbaji wadogo, naomba tuwape maua yao. Lakini Mheshimiwa Waziri, tunapongeza kwa ufutaji wa PLO. Lakini Mheshimiwa Waziri, nitakuwa mchoyo wa fadhila. Mkuu, hebu tunaomba STAMICO nguvu kupitia na T 2030 kama STAMICO kwamba wachimbaji wataenda kufanya utafiti, na niombe kwa kweli anafanya licho. Na binafsi mchimbaji kumpongeza Daktari Mwase, ni mtendaji mzuri sana, naomba tumpigie makofi. Lakini mheshimiwa, ila kwako sasa kama waziri wa nishati, Mheshimiwa Waziri, usishike nipa umeme tu. Mheshimiwa, tunaomba uendelee kutupa, umeshatupa. Na hii tuliahidiana kimya kimya mimi na wewe kwamba usituache na sisi hatutakuacha na hatutakusahau. Tuletee umeme kwa wachimbaji hao. Mheshimiwa upo, lakini tuongeze zaidi, wewe upendeleka huku. Tunajua una mambo mengi, una wakulima, lakini goli. Hapo vipi? Piga kelele kwa Biteko. Swala imeswihi hiyo. Mheshimiwa, tuna mambo ya ruzuku, na kwa sababu na leo upo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati na waziri wewe upo, niwaombe Mheshimiwa kwa unyenyekevu mkubwa, hivi vyama vyetu vinafanya kazi nzuri sana kushauri serikali, FEMATA, TAOMA na vyama vingine. Tunaomba mtu Mheshimiwa, tunatumia sana kujitolea, sasa tutachoka, lakini na imani mnatuona na tunafanya kazi nzuri sana ya kushauri serikali. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kitu ambacho naweza kuzungumza na Wanageita lakini na taifa kwa ujumla ni kura za CCM.
Kupitia sekta yetu ya madini. Nataka nikuibie siri kwamba kura za CCM umeshikilia watu watatu kura za CCM. Wewe ndio kinara, lakini Anthony Mavunde na mkuu wa mkoa wa Geita. Hebu kueni vinara wa kutatua matatizo ya wachimbaji. Wao wamenihakikishia kwamba kura zenu za CCM zipo. CCM oye! Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, jambo moja ambalo siwezi kulitamka kwa kirefu na ambalo nataka niliombe na wewe mwenyewe ulichukue kama naibu waziri na viongozi wote mko hapa, tunaomba TRA ikae na wachimbaji wa madini tuzungumze. Kuna katatizo sehemu hatujaelewana vizuri. Tuko tayari kuzungumza, tuko tayari kulipa kodi, lakini tukae tuzungumze. Siwezi kusema mengi zaidi, lakini kuombe wewe kwa nguvu yako, sisi kama viongozi tukae na TRA tufikie sehemu fulani. Na sisi tumejipambanua wazi, na ndio maana tulikaa Dodoma jana. Vyama hivi na hawa wachimbaji hawataki kugombana na serikali, wanahitaji kuzungumza na serikali. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Naibu Waziri tuweze kuweka, tuandalie huo mkutano na hatimaye uweze kutokea. Lakini mwisho, binafsi niwapongeze wana Geita tena, nirudie kupongeza wachimbaji wote na nipongeze GGM. Lazima nimpongeze mtani wangu. Wakati natoka hapa sikumpongeza kule kwenye kituo cha polisi. Kwenye CSR unafanya vizuri. Na mheshimiwa nakuibia tu siri, waga tuna ugomvi kidogo. Nani bosi? GGM anasema wachimbaji wakubwa ndio mabosi. Na mimi namwambia wachimbaji wadogo ndio mabosi. Sasa kitendawili kwa watu hapa. Sisi tuko wengi na migodi tulikuwa tunachimba ndio tuangalia kidogo. Kwa hiyo mimi bado ni mtu mzito kabisa. Lakini yeye ananizidi kwenye namba. Lakini nataka nikuhakikishia Mheshimiwa Naibu Waziri, tunawasogelea mpaka sasa hivi mapato ya mchimbaji mdogo kwenye ile jumla ya Wizara ya Madini tunachangia 40%. Nataka nikuhakikishie mwaka ujao tutawapita hawa na wao watatufuata nyuma. Baada ya kusema haya, nashukuruni sana kwa kunipa hii nafasi.